أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa twaendeleza mada yetu ya tafsiri inayozungumzia kuhusu kufikiri katika Qur'ani tukufu, na tumesimama kwenye nukta ya kueleza baadhi ya maneno au matamko ambayo yana maana sawa na akili au yana maana sawa na kufikiri. Na tulikoma katika tamko la tano, nalo ni at-tadabbur, ambalo tulisimama jana, likiwa moya katika maana yake la maanisha kufikiri, la maanisha kutaamali, la maanisha kupima, ingawa kuna tofauti ndogo ambazo wanazuoni wamezielezea kati ya kufikiri katika sababu na kufikiri katika matokeo, ambao hili la pili ndiyo mara nyingi la kusudiwa kwenye neno atadabur. Leo tunataka kuzungumzia neno la sita na la saba na ikiwezekana mpaka la nane. Yani tunataka tuzungumzie maneno matatu mengine yaliyoko katika Qur'ani ambayo yatumika kwa maana ya karibu na akili au kwa maana ya kufikiri au kwa maana ya kutaamali. Neno la sita ambalo ndilo la kwanza leo katika mada yetu, lakini katika mfululizo ni la sita, ni tamko la an-nadhar ambalo limeanza na aya mfano inenayo afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Kuna na nyingi aya zinenao mathalan qul siru fil ardi thumma ndhuru kaifa kana aqibatu almukadhibin. Lakini kabla hatujaingia katika kuzieleza baadhi ya aya ambazo zimekusanya ndani yake neno hili la nadhar na likiwa lina maana ya kufikiri, tunataka tu tupate misingi fulani kwa jumla. Kitu cha kwanza, wanazuoni watuambia neno hili au mada hii ya nadhar kwa misuko yake tofauti imetumika katika Qur'ani takriban mara 104.
Narudia katika maneno nafikiri yaliyopita mpaka sasa, hili ndio litakuwa ni neno ambalo lina namba kubwa. Tulitoka kwenye 49 tukawa na 18 tukawa na 16, lakini neno la nadhara limetumika katika Qur'ani mara 104. Ingawa katika mara hizi 104 si zote zilizokusudiwa maana tunayoitaka sisi kwenye mada yetu, maana ya kufikiri au maana ya kutaamali na kutumia akili. Kuna sehemu nyingine limetumika kwa maana ambazo ni tofauti na makusudi yetu, lakini kwa jumla watuambia wanazuoni ni mara 104 ambao limegawanyika. Hizi mara 104 zimegawanyika katika sura 45. Yani kuna katika sura limekariri mara kadhaa, si mara moja. Kwa hivyo sura 45 za Qur'ani ndani yake kumetumika neno nadhara, ambao tukikusanya utumiaji huo wote twapata ni mara 104 kwa misuko tofauti. Lakini neno nadhara katika lugha ya Kiarabu latumika kwa maana nyingi zaidi ya moya. Mfano, wanazuoni watuambia katika maana moya, kama anavonukuu mwanachuoni wa kilugha mkubwa Al-Azhari katika kitabu chake anachokiita Tahdhibu Lugha, asema moja katika maana ya nadhara ambayo ndio maarufu kwa watu ni nadharul ain, yani kuangalia kwa ito. Hii ni ndio maarufu, utasema nadhartu ila fulani, yani nimemwangalia. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ina maana ya atafadhul. Nadhara bimaana atafadhul, yani niangalia kwa ito la ruhuma. Kama pale wewe unapomwambia mtu mathalan una haja, una shida kwake, wataka fadhila fulani kwake, ukamwambia niangalia nami, haitokuwa ni jibu ainue mato akuangalie kisha akwambie nimeshakuangalia. Utabaki usimeme. Ukimuuliza mbona bwana, unamwambia nimekwambia naangalia nami, utamwambia nimekuangalia. La, maana ya kuangalia hapa hakukusudia kumwangalia kwa mato, hapa amekusudia kumwangalia kwa fadhila na kwa rahma. Ndio ile ala yallah binadhara ama undhur ilaina, utasikia ya Rabbi tuangalie nasi, yani atuangalie, si maana avue mato tu, atuangalie. Hiyo ni maana ya pili. Kwa hivyo maana ya kwanza ina maana ya kuangalia kwa ito, ambayo ndio maana yake dhahir. Maana ya pili ina maana ya kutaka fadhila na rahma, kama ule mshairi wa Kiarabu alonena, innama andhuru ila Allahi thumma ilaika, mimi natarajia. Nafikiri itakuwa ni bora zaidi hapo ufasiri, usifasiri kwa maana ya kuangalia, ufasiri kwa maana ya kutaraji. Mimi natarajia fadhila na zipoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma ilaika, kisha kutoka kwako. Hiyo ni maana ya pili. Maana ya tatu imetumika katika lugha, au neno nadhar katika lugha linatumika kwa maana ya al-intidhar. Inakuja nadhara lakini la maanisha intidhar, yani kungojea au kusubiri kitu. Kama vile mshairi wa Kiarabu mmoja anaoitwa Amru ibn Kalthum ana shairi anena, aba hindin fala ta'jal alaina wa andhirna nukhabbiruka liyaqina. Amwambia, amuita Aba Hindi, tafadhali ala usitupeke haraka, usifanye haraka. Wa andhirna, wa andhirna huna ina maana wantadhirna, tungoje nasi, utusubiri, kwa maana kutusubiri. Na maana nyingine nyingi ambazo tutaziona sasa hivi nitazipitia kwenye Qur'an. Kwa hivyo nalotaka kulifikia hapa ni kwamba pamoja na kwamba neno nadhara limetumika kwenye Qur'ani mara 104 kama nilivyowaambia, katika mara 100 hizi na nne halikutumika kwa maana moya Wala kwa kukusudiwa kufikiri au kutumia akili, bali limetumika katika Qur'ani. Nitajaribu kuwapa mifano bila ya kurefusha, tuangalie na wakati ikinikundukia, kama mifano mitano sita mfano kwa haraka haraka. Kuna maana ya kuangalia limetumika katika Qur'ani, na kuna aya tungu nzima limekuya ndani yake, ambao baadhi wadai moya, yani hususan katika madhahibi ya Ahli Sunna ambao waamini kwamba Mungu ataonekana siku ya Kiyama, kinyume na madhahibi ya Adilia kama Imamia au Mu'tazila au Ibadhia pia, ambao hawaamini, wafasiri sampuli nyingine aya hii. Nayo ni ile aya tunaoisoma kila siku, ujuhun yauma idhin nadhira. Nadhira ya kwanza sio hii, ni nadhira ya kwanza ya dhadi, na nadhara tunaoizungumza sisi ni ya dhe. Ujuhun yauma idhin nadhira. Na hapa maana ya nadhira kwa dhadi ni kung'ara na kumemetuka, ni kama ile nyuso zitakuwa nyeupe. Ujuhun yauma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Hii nadhira ya pili ndio ya dhe. Nadhira ya kwanza ni ya dhadi, haina alaka na mazungumzo yetu. Sasa hii nadhira ya pili, je, ina maana ya kungoja ama ina maana ya kuangalia? Na ikiwa ina maana ya kuangalia, waangalia nani? Wamwangalia Mola wao au waangalia rahma za Mola wao? Kwa ikhtilafu za madhahib wamezokuja kufasiri neno hili. Sehemu ya pili ambayo imetumika nadhara kwa maana ya intidhar, kwa maana ya kungoja na kusubiri, utaipata katika Suratu Yasini. Suratu Yasin aya ya 49, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale walipokuwa wauliza wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, Mwenyezi Mungu baada ya kuwajibu akawaambia ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimun. Ma yanzuruna si maana hawaangalii hapa, haikuja nadhar kwa maana ya kutizama ama kwa maana ya kuona. Nadhar huna imekuja kwa maana ya intidhar, yani ma yantadhiruna, hawasubiri hawa, hawangoji hawa, isipokuwa ni ule ukee mmoja tu utakaokupijwa uwafanye watu wote wamekufa. Ma yandhuruna illa sayhatan wahida, yani ma yantadhiruna. Tatu, imetumika katika Qur'ani nadhara kwa maana ya kutamali na kuzingatia, si maana ya kuona kwa ito, bala si maana ya kungoja, bali ni maana angalia kwa maana zingatia, angalia kwa maana fikiria. Na hili ndio neno tulitakalo moya sisi, tamali, pima, ufikie kwenye matokeo kwa haya tunayokwambia uyaangalie. Na haya utakuta mara nyingi zimekuwa aya tofauti tofauti mbalimbali Qur'ani. Nyingine wakati Mwenyezi Mungu anapotaka sisi tufikiri na tupime kuhusu mataifa yaliyopita na kuhusu baadhi ya kaumu waliopita ambao walifanya ufisadi katika ardhi, Mwenyezi Mungu akaja akawaangamiza. Kisha Mwenyezi Mungu awahutubu hawa waliokolewa wakati wa Makureishi wa Mtumi, na pia mpaka sisi twahutubiwa kwamba hala rudiani, rudiani historia. Hapa an-nadhar mara nyingi utaiona yaturudisha katika historia, kwenda kuiangalia historia, na kuiangalia hapa ina maana mapana ya kuisoma na kuifikiria na kuitaamali. Katika mfano Suratul An'ami aya ya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul siru fil ardi thumma ndhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Atuambia, amkhutubu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, waambie hao siru fil ardhi, nendeni mukatembee katika ardhi. Matembezi haya si matembezi ya kimwili, ni matembezi ya kihistoria. Siru fil ardhi, kisha ikaja mahala tunapotaka sisi ni hapa, thumma ndhuru, kisha taamalini, fikiriani, pimani, angaliani kwa maana hiyo, kaifa kana aqibatul mukadhibin, wale waliokanusha Mwisho wao ulikuwaje? Jiulize leo, mwisho wa Firauni ulikuwaje? Mwisho wa kaumu Luti ulikuwaje? Mwisho wa kaumu Adi ulikuwaje? Mwisho wa kaumu Thamudi ulikuwaje? Wahakadha, kila wale walopita. Na hata leo kulikuwa na nchi kubwa kubwa ulimwenguni zilikuwa zina kifua na ubopari na unyanyasaji, zimeanguka leo. Kumeketi mahala pake nchi nyingine, kumeketi mahala pake watawala wengine. Kul siru fil ardhi, tembeani katika ardhi, matembezi ya kuidasisi historia. Thumma ndhuru, kisha angaliani, kwa maana pimani, fikiriani, zingatiani, kaifa kana aqibatul mukadhibin. Aya nyingine pia kama hii, Alu Imran aya 137, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Zilipita kabla yenu kanuni za kihistoria za Mwenyezi Mungu, kanuni zina utendakazi katika jamii, kwa sababu kuna kanuni za hukumu mwenendo wa historia, mwenendo wa jamii za binadamu. Na hizi mara nimezizungumza kwa urefu katika darsa za miaka iliyopita, kwa maana watu watakapokuwa wana maelewano, watu watakapokuwa wana umoja, wana mshikano, kanuni ya Mwenyezi Mungu inaohukumu jamii ni kwamba umma wenye umoja ni umma wenye nguvu. Utafikia kwenye nguvu, utafikia kwenye malengo yake, utashinda wengine, mbali na itikadi zake, mbali na mila zake, mbali na desturi zake. Lakini pia kwa upande mwingine kuna kanuni nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wala tanaza'u fatafshalu, musigombane, musitete, musikatane. Matokeo ya kanuni ya kijamii, watu wanaoishi katika tabia za kukatana, za kuteta, hawana budi watafika kwenye kitu kinachoitwa alfashal. Watafeli. Haijalishi wawe huvaa kandu, haijalishi wawe wana ndevu nyingi, haijalishi wawe wana tasbihi, haijalishi chochote, kwa sababu kanuni zinaohukumu huu ulimwengu ni kwamba jamii ili ifaulu, nguzo moja muhimu ya kufaulu jamii ni lazima iwe na umoya. Umoya wa kihakika, si umoya wa kupakana mafuta. Manake kuna umoya, sijui ngoja wakati kumetokea yambo tunataka kukutana mitingi, sijui sasa hivi kutaka kufunguliwe misikiti ndio tunataka kukutana mitingi, sijui kila baada ya miaka 5 sasa kumeadia voti ndio tunataka kutafuta umoya, au sijui sasa kumeadia maulidi tunatafuta mtena nyama za maulidi ndio huzengea umoya. Huu ni umoya wa kutezana shere. Umoya ni ule umoya na mshikamano unaohukumu maisha yetu kila leo. Twangiliana, twapanga mambo, twazitumia nguvu, twatanganya maoni yetu na akili zetu. Haya bila ya shaka yatatufikisha. Na angalieni ulimwenguni leo, watu wengine ambao si Waislamu, pengine kwa zipimo zetu twawaona ni watu mafasik, ni watu wamedudumia katika uchafu, lakini kwa sababu wameshikana umoya, utawakuta namna wanavyopeleka mambo yao ya kidunia. Sizungumzi mambo ya kiakhira, namna wanavyofikia kwenye mafanikio yao. Siru fil ardh, Mwenyezi Mungu atuambia tembeeni katika ardhi kama mtaka kuyaona hayo, muangalie. Qad khalat min qablikum sunanun, walokuwa kabla yenu ziliwapitia kanuni hizi pia ambazo zawapitia nyinyi. Fil ardhi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, nendeni mukaangalie ulikuwaje mwisho wa wale wenye kukanusha. Hunu ni mfano. Mwenyezi Mungu ametumia neno nadhar kwa maana turudi katika mataifa yaliyopita, turudi katika historia iliyotutangulia, tusome kama maabara, tutafiti na tudasisi ndani. Vile vile mara nyingine katika msuko hunu watatu imekuja katika mutaallaqun nadhar. Mutaallaqun nadhar, ile mifano ya kwanza ni al-umamul ghabira, al-umamu sabiqa, ni umma uliopita. Sasa yaja mutaallaqun nadhar ni adh-dhawahirul kauniyya. Kuna mara nyingine Mwenyezi Mungu amelitumia neno undhur, lakini sio tarikhi sasa, sio watu waliopita, sio historia. Angalieni maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu mbele yenu, kama mbingu, kama ardhi, kama jabali, kama baadhi ya wanyama ambao kuangalia huku pia si maana kuvua mato kuangalia peke yake, ni kuangalia kwa kusoma, kwa kufikiri, kwa kutaamali. Na ndipo ile aya tunayoisoma mara kwa mara iliyoko katika Suratul Ghashia, Mwenyezi Mungu alipotuambia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawendi wakamsoma, wakafikiri, wakataamali, wakamwangalia huyu ngamia vipi Mwenyezi Mungu alivyomuumba, ameumbwa kiasi namna gani. Wa ila samai kaifa rufiat, wakaziangalia na mbingu zimenyanyuliwa namna gani. Wa ila aljibali kaifa nusibat, wakayaangalia na majabali yamesimikwa kiasi gani katika ardhi na kukita katika ardhi. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, wakaiangalia na ardhi namna gani ilivyotandikwa, pamoja na kwamba ni dori, lakini ikawa wewe waishi na waitembea wafikiri ni kama kitu ambacho kiko flat. Hapa Mwenyezi Mungu ataka tuangalie kwa maana ya kufikiri, tuangalie kwa maana ya kupima, na ndio utazipata aya hizi ni nyingi katika Qur'ani. Mfano wa aya nyingine Suratul Rum, Mwenyezi Mungu atuambia fandhur ila athari rahmatillah, angalia athari za rehma ya Mwenyezi Mungu. Vipi athari hizo? Ataka tuziangalie. Angaliani hapa Mwenyezi Mungu atupa dhahira na bahatia, tukio la kimimea katika hii dunia. Atuambia hebu angaliani Mwenyezi Mungu, uangalieni hunu mmea, mara kumetoka utakuta kumeingia kusi kama sasa hivi kumepiga mvua, mara utaona miti imetoka imemea, sijui magugu, sijui kadhaa, na mara kumeingia kaskazi imekufa. Yani hali yafa ikitoka, yafa ikitoka. Fandhur ila athari rahmatillah kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, vipi anavyoihuisha hii ardhi baada ya kufa kwake. Inna dhalika, hoyo anaofanya hilo ama uwezekano wa hilo, aweza la muhyil mauta, atakuja siku ya kiyama awahuishe waliokufa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni maana ya tatu. Maana ya nne, na hii maana ya tatu ndio nataka muishike, hii ndio inahusiana na mada yetu. An-nadhar imetumika katika Qur'ani kwa maana ya kufikiri, kwa maana ya kutaamali, kwa maana ya kudasisi na kupekua na kufanya utafiti, na hizi ndio hii sehemu ya tatu. Kila nadhar iliyokuja katika sehemu hii ya tatu yastahiki iwekwe katika fuo la aya zinazotusukuma sisi kutumia akili na zinazotusukuma sisi kufikiria. Ama aina ya kwanza ya kuangalia kwa macho tu peke yake, ama aina ya pili ya kungojea ya intidhar, ma yandhuruna illa sayhatan wahida, na zitakazokuya zingine zaweza kuwa hazihusiani na mada yetu, twaziashiria tu kama kuelimishana. Sehemu ya nne imekuja nadhar katika Qur'ani kwa maana ya nadharu ta'atufi warahma washafaqa, ile nilowaambia nihurumia, nisikitikia nami. Unamwambia mtu niangalia, niangalia nami, yani nihurumia nami, na hapo utamwangalia kulingana na lile hali yake iliyo, akiwa mwa kuangaliwa kwa chakula, akiwa mwa kuangaliwa kwa nguo, si mato ya kumwangalia. Na hii ndio utaipata katika Suratu Ali Imran aya ya 77. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina yashtaruna biahdillah wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhumullah wa la yanzuru ilayhim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Mahala ninapopataka kwenye aya ni ndefu, lakini tufupishe wakati. Wala yanzuru ilaihim, yani kuna watu wana tabia fulani mbovu, Mwenyezi Mungu amewazungumza katika hii aya, na hiyo tabia yao mbovu ni kwamba wao hawajilazimishi na ahadi zao, yashtaruna bi ahdillah, hawajilazimishi kutekeleza mayamini yao wanapoapa mayamini. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Hawa Mwenyezi Mungu ametaja mambo yao kadha yatakayokuwapata. Mmoja atuambia Mwenyezi Mungu hatazungumza nao siku ya Kiyama. Pili, wala yanzuru ilaihim, hawaangalii. Nini maana hawaangalii hapa?
Wanazuoni wote wamekuja wafasiri neno hawaangalii, yani la yatifu alaihim, la yatifu, havina huruma na wao, hawasikitikii wao. Hii ni mfano wa ile hadithi ambayo imepokewa maarufu yasema watu watatu Mwenyezi Mungu hazungumzi nao siku ya Kiyama. Hadithi maarufu yasema thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu watatu Mwenyezi Mungu hazungumzi nao siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hawasafishi wao. Wala yanzuru ilaihim, wala hawaangalii, yani wala hawahurumii. Nani? Asema sheikhun zani, mtu mzima bado ni mzinifu. Au wa pili watuambia ni malikun kadhab, mtawala mrongo, mtawala wa kupenda kutoa ahadi alhamdulillah za urongo mara kwa mara. Watatu ailun mustakbir, mtu hana peni, hana ndururu na ana kibri, yani hana lolote la kumfanya yeye awe na kibri, lakini ni mutakabir. Subhanallah. Hawa watu watatu, sheikhun zani, malikun kadhabun, ailun mustakbirun. Mwenyezi Mungu asema la yanzuru ilaihim, yani hawahurumii wala hawasikitiki. Hiyo ni maana ya nne. Ya tano, nadharul muhla, ni ile tupe nafasi. Kama vile mathalan unapomwambia mtu umemkopesha deni na mukakubaliana muda fulani atakulipa ile deni, siku fulani, tarehe fulani, au baada ya siku tatu au baada ya siku nne. Ulipofika wakati umemwendea wataka akulipe deni, akakwambia la, ni pamuhula kidogo. Aweza kutumia neno nadhar hapa, andhirni, yani nisubiri, niongezee wakati. Ndio utakuta katika Qur'ani imetumika pia nadhara kwa maana hii. Mfano aya ya Suratul Baqara iliyoko 162 na 163, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, wale watu waliokufuru na wakafa bado ni makafiri, hao laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie na ya malaika na ya watu wote. Khalidina fiha, wataketi milele katika moto wa Jahannam. La yukhaffafu anhumul adhab, hawapunguziwi adhabu, wala hum yundharun. Hapa yundharun, mufassirina watuambia wala hum yumhalun, hakuna taakhir, hakuna la, ngoja kidogo, tupe nafasi kidogo kisha utatutia motoni, tupe nafasi kadhaa. La, Mwenyezi Mungu asema hakuna imhali peke yake iko hapa duniani. Mwenyezi Mungu hapa duniani mwanadamu aweza kumwasi akafanya kila aina ya zituko na ukamuona amewatwa tu. Ndio ile famahilil kafirina amhilhum ruwaida au sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Amepewa istidraji, yani awatwa tu, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema wala hum yundharun. Pia katika Suratu Shuara wakati wa kuzungumza Suratul Baqara 280, Mwenyezi Mungu alipokuwa azungumza masala ya deni asema wa in kana dhu usratin, akiwa ni mzito, yani maskini hawezi na adaiwa, fanadhiratun ila maisara, asubiriwe. Huna nadhara imekuja kwa maana ya imhal, apoe muhula, apoe wakati, ila maisara, mpaka atakapokupata wepesi. Almaisara min alyusr na alusra min alusr, yani akiwa ni mzito hajiwezi, asema Mwenyezi Mungu mpeni muhula, fanadhiratun ila maisara. Katika Suratu Shuara tumalize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanukuu hawa jamaa watakao kutiwa motoni, watakuwa fayaqulu, wakinena hal nahnu mundharun, je, sisi tunao nafasi ya kusubiriwa, ya kupoa muhula? Hiyo hakuna nafasi hiyo. Kwa hivyo maana ya nne ya nadhara iliyotumika katika Qur'ani ni maana ya kusubiri au kungoja ama kumpa muhula. Imekuja ya mwisho Tufunge hii nukta katika maana ya nadhara iliyotumika katika Qur'ani. Watuambia wanazuoni ni nadharul khawfi waru'bi walmadhilla. Imetumika neno nadhara, lakini kwa maana ya khauf na kwa maana ya kibabaiko na udhalilifu utakao kuwapata. Na hii ndio ile utasikia hata Kiswahili haya maneno yako na katika lugha nyingi utamuona mtu akitishika mato yamemtoka, mpaka jamaa hukwambia mwangalie ule mato yamemtoka kama mwizi. Yani kwa kile kibabaiko alichokipata amefungua light zote, amezimulika. Ni nini ile kukodoa mato na kufungua mato yote yakawa hung'ara? Moja inaosababisha mambo yale ni khaufu, ni ru'b, ni kibabaiko, ni amepata jambo la kumtisha au amepata jambo la kumbabaisha. Sasa pale huenda mtu akafungua mato yake yote, ukamuona ametoa mato, pumzi humpita na nini. Ndio wale wengine hukuambia jamaa, leo bana ameniilia mimi ito upaani, ito upaani. Haya maneno ya Kiswahili ya mifano, yani ito liko upaani, maanake ito limemng'ara mpaka limepanda limesikilia yule upaa wa kitwa. Ni nini? Ima ana matatizo ama ababaika ama ana hofu. Hii pia imetumika katika Qur'an. Niwape mfano wa baadhi ya aya zilotumika kwa maana hii. Suratul Ahzab aya 79. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza maneno marefu, ashihatan alaykum fa idha jaa al-khawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Na watu wale zineno zineno, na kutokewe oe, na kufanywe maandamano oe, na kuendewe jihadi. Hawa pia Mtume alikuwa nao wale, na walikuwa wakitumia propaganda hizi sana, ni wanafiki. Mwenyezi Mungu asema utawaona wakusisitiza sijui kadhaa, ikiadia sasa kumekuwa tayari kutokewa. Ndio fa idha jaa al-khawfu, inapokuja sasa hakika masala ya khaufu sasa kimeumana hakika sasa, na kwatakikana watu watokembee. Raaitahum yandhuruna ilaika, kalia neno limetumika yandhuruna hapa, utawaona wamekukodolea mato, yani mato yamewatoka kwamba ya ukweli twenda ukweli kufa sasa, na ni zita kweli hizi. Sasa utasikia kuna na majesi huko, kuna na kadhaa. Ndio hii Mwenyezi Mungu atuambia raaitahum yandhuruna ilaika, utawaona wamekukodolea mato yao, yani wana hofu imewaya kwenye mato yao. Kalladhi, yani taduru ayunihim, mboni zao hazisimami, zapiga tata huku na huku, yani huzunguka huku na huku. Mwenyezi Mungu atuambia taduru ayunuhum, mboni zazunguka za mato yao. Kalladhi yughsha alayhi min almaut, utafikiri yau sasa muhuanguka muhupotolewa na fahamu huyo. Lakini sasa sikizani hizi aya, mara nyingi haya mambo tunayo kwenye mifano yetu ya maisha yetu. Atuambia fa idha dhahaba alkhawf, kukiwa yale mambo yamekuwa ya nini, yamekwisha sasa, watu wote wamerudi barazani, wao ndio ndimi ndefu. Ndio atuambia Mwenyezi Mungu fa idha dhahaba alkhawfu salaqukum bi alsinatin hidadin, huwachoma nyinyi kwa ndimi zao kali kama panga. Yani ule ulimi wake lau ulikuwa ndio kama upanga wake, basi Uislamu ungeshinda tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameusifu ulimi wake kama upanga, lakini yakiadia kweli mato humkoboka na akawa sio. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu atuambia hao ni wale ambao lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum. Hono ni mfano wa kwanza wa kutumia neno nadhara kwa maana ya khauf, kwa maana ya kibabaiko na udhalilifu. Mfano wa pili wa mwisho, Suratu Shura aya ya 10, aya 45. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa atuelezea kuhusu siku ya Kiyama, wale mushirikina na makafiri na maasi watakapokuwa hupekwa kwenye moto wa Jahannam, wakiutungia tu mwanzo, wakiuona kabla hawajatiwa, yaambiwa huu ndio moto. Ndio leo Mwenyezi Mungu atuambia watarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina minadh-dhulli yandhuruna min tarfin khafiyin.
Yandhuruna min tarfin khafiyin. Kwa sababu gani? Yani wamekuwa wanyonge, wadhalilifu, wamevunda kitwa, ito wa kuangalia kwa kuinua kwa kucha, ili usione kama huangalia. Waqala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, hili ndio au hili ndilo neno la nadhara lilivyotumika katika Qur'ani. Limetumika takriban kwa maana sita hizi nilizozieleza, ambao majumui imekuja ni karibu maeneo 104, lakini katika hizi maana sita moya peke yake ndiyo inaohusiana na mada yetu ambayo ni ile tulioiita nadharul i'tibar, nadharu taammul, ni kuangalia kwa kuzingatia na kwa kutaamali na kwa kupima na kwa kufikiri. Neno la pili katika mada ya leo ambalo ni la saba sasa ili tuliongezea ni neno basira. Neno basira. Taban neno basira latokamana na neno basar, lakini kuna tofauti ukinena mtu ni basir aona, na ukinena mathalan mtu ana basar, ana maoni, yani maono, ana macho ya kuona, na ni tofauti ukinena basira ambao jamu yake ni basair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja neno la basar kwa miundo yake mbalimbali, na basira ikiwemo ndani yake, na absar na basair katika Qur'ani mara 148. Ni tamko limetumika hili liko zaidi ya nadhara. Niliwaambia darsa iliyopita, sasa hivi nadhara mara 104, lakini basar na kullu mushtaqati zake za basar limetumika mara 148. Lakini sisi sana tunapopataka twapataka pale pa basira, sio pa basir peke yake. Mfano wa aya Suratu Ra'd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul hal yastawi al-a'ma wal basiru, je, waulize ya Muhammad hao hivi balingana sawa watu hawa wawili, nani na nani? Al-a'ma wal-basiru, tongo kipofu na mtu mwenye mato. Bila shaka hapa haikusudiwi tongo huyu tunaomuyua sisi, hana makosa, hana maradhi, na hakusudiwi mwenye kuona. Hapa wakusudiwa tongo wa akili na wenye mato wa akili. Katika aya ya Suratul Hashri aya ya pili Mwenyezi Mungu anena fa'tabiru ya ulil absar, zingatiani, pimani enyi mulo na mato. Absari hapa mato yatakayaangaliwe, kwa sababu hapa yamefungamanishwa na kuzingatia. Kinachozingatia si ito, ito laona tu, laona tu, hii ni rangi fulani, hii ni rangi fulani, hii ni muundo fulani, hii ni kirefu, hiki ni kifupi, hiki ni kinene, hiki ni chembamba. Ito laona tu, halina kazi zaidi ya kunukuu picha kupeka kwenye bongo, lakini kazi ya kuzipika picha na kuzifanyia mukarana picha na kuzini, tutakuja kueleza ambapo ndio kazi ya akili hiyo. Tunasema hufikiri huwa akili sasa ndio yafanya kazi hiyo, hiyo si kazi ya mato. Sasa Mwenyezi Mungu ameyahutubu mato, asema fa'tabiru, zingatiani, pimani, fikirani, fikirini nani ya ulil absar, enyi wenye mato ya kuona. Katika Suratul Insan Mwenyezi Mungu atuambia inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Imetumika neno basira hapa. Mahala pengine Mwenyezi Mungu amekuja kutuambia wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiipekesha dawa yake aliambiwaje? Qul hadhihi, Suratu Yusuf 108, qul hadhihi sabili, waambie hii ni ndiyo ndia yangu, huu ndio mfumo wangu, huu ndio Uislamu ambao mmekuya nao mimi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin. Hapa nataka mupashike, ad'u ila Allahi ala basiratin, nafanya dawa, dawa yangu nimeijenga yula msingi wa kitu kinachoitwa basira.
Nitakuja kuieleza basira ni nini, ambayo ndio hiyo ina maana moja katika maana ya akili na maana ya fikra. Ana wa manittabani. Hata mwanadamu amekuja kulaumiwa wakati akifanya makosa na akawa mbeza watu huitetea, ametakwa na Qur'ani ndakaketi peke yake ajiulize kuhusu lile alilolifanya ni sawa ama si sawa. Ndio ile balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake ana basira ya muonesha. Aya ya mwisho katika mfano, ila aya ni 148 nilowaambia, lakini nimependa kuwapa baadhi ya aya. Ni hini aya inayotuambia kuhusu haya mafundisho ya Kiislamu, hizi ahkami za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amezisifu hizi ni basair, akatuambia katika Suratul Jathia aya ya 20, hadha basairu linnas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinun. Hizi ni basair, hizi ahkam, haya mafundisho tunaowaetea ni basair. Nini maana ya basira? Kwa ufupi ndugu zangu, basira wanazuoni watuambia baadhi yao ni albayina, ni dalili au ushahidi anaoutumia mwanadamu katika kujiongoza, na ni ala anayoitumia mwanadamu katika kupambanua baina ya haki na batil. Narudia kwa lugha ya Kiarabu wasema albayina, albasira hiya albayina allati yahtadi alinsanu biha wa hiya alatu tamyizi baina alhaqi walbatil, ni ushahidi au dalili anaoutumia mwanadamu katika kumuongoza. Lakini ushahidi huu kama tutakavyokuja kueleza hautoki nje. Kuna ushahidi wa kutoka nje. Ushahidi wa kutoka nje ni nini? Ni maana mimi kuna hili jambo silielewi, sijaongozeka, wakaja watu wakaniambia sisi tumemuona fulani fulani ndo amefanya jambo hili, wakakutolea ushahidi. Sio ushahidi hono unaokusudia, ni ushahidi unaotepuza na unaumea na kulipuka ndani ya nafsi ya mwanadamu. Ni nguvu fulani ya nur huja ikatoka ndani ya nafsi ya mwanadamu ikawa yamuongoza mwanadamu kwenye linalofaa na lisilofaa, na la haki na lisokuwa na haki. Na ndio watuambia wanazuoni, fahia, hiyo basira ni nurun fi qalbi linsan, ni mwangaza unaotokea katika moyo wa mwanadamu alo mu'min taban, wa ru'yatun thaqiba, na ni kuona kwa mbali kabisa, kwa kina, ukayaona wasoyaona watu. Ukaingia wapi? Akatwambia tasilu ila bawatinil umuri, huenda ikaingia ndani ya ndani ya mambo, sio yuyu. Mtu aweza kupita mahala akaona kitu. Ndio ile wanasoma wanaotuambia leo katika baadhi ya misamiati ya kisiasa, kuna kuona mistari ya magazeti, kuna na kuona kati ya mistari ya magazeti. Ndio leo ukaambiwa ule husoma between the lines. Sasa wanyemato wote huona yale maneno yaliyoandikwa kwenye mistari ya magazeti, lakini wale wenye basira siasia, hapa tunaizungumza basira siasia, sitaki kuzungumza basira ya kidini bana. Wale wenye basira siasia wakiyaona matukio tu yameoneshwa kwenye habari, yametokea yula jukwaa, we umeona fulani na fulani huvutana, wao waweza kwenda nyuma ya mambo yale, ndani ya mambo yale, wakaweza kuyaona. Huno ni mfano tu, lakini basira ninayoizungumza mimi hapa ni nurullah inaolipuka katika moyo wa mu'min, na akaweza kuona mambo ambayo watu wengine hawayaoni, akaweza kuyakadiria mambo matokeo yake ambayo hayajatokea, watu wengine hawawezi kukadiria mambo kama haya. Na hili ndio utakuta leo baadhi ya maulama wanaweza kutabiri matukio yatakayokutokea baada ya miaka 10 au 15 au 20. Si wahi ule, ile ni khibra nyingi, takwa nyingi, uzoefu mwingi. Si takwa peke yake, ni mrundiko wa mambo mingi, uchambuzi, uzoefu, kuzoea kuyaona mambo kama yale mara kwa mara. Hata watu wazima leo utakuta kijana barobaro amekwenda kumwambia mtu mzima, mimi nimemwona mwanamke, nampenda sana na nataka kumuoa.
Maana wewe huna kitu. Ah, ule ameniambia yeye uko tayari hata kama ni kulala chini ya mvungu ama nini. Yule akakwambia baba, hayo maneno hunenwa tu, kesho itakuwa kuletea matatizo, kwa sababu ashapitia mitihani kama hii mara nyingi wakati wa utoto. Sijui huwa uko tayari kulala mkekani, uko tayari kula chochote, yeye atafanya lolote, lakini kukisha kupita mwaka miaka miwili, mara itewa kesi, mara leo sijui hakumpa kadhaa, mara leo sijui hakumpa kadhaa. Sasa wale wamezopitia wenye uzoefu na wameishi umri mwingi na wameziona ndoa nyingi zimepita kwenye misukosuko aina hiyo, ukiwaendea wale huwa wana basira, watakwambia tu matokeo ni haya, wewe baada ya miaka 5 uko matatani mwanangu, na wewe utawaona wazee wamepiswa hapa, lakini hawakupiswa. Sasa hii ndio maana moya ya basira, na ndio hapa nataka nifunge maneno ya Imam Ali alayhi salam alipokuwa aieleza basira ni nini. Ina maana ya akili, lakini akili yenye undani, na haya ni mambo tutakuja kuyazungumza kwa urefu katika mlango wa pili. Imam Ali atuambiaje? Atuambia dhahabul basari khairun min amal basira, kukosa kuona kwa mato ni bora kama kukosa kuona kwa basira. Yani mtu ambaye ni tongo, mato yake haoni, yani albasaru dhahiri wanayoita, lakini basira yake hii, uwezo wake wa kuona, mauhiba ya nuru alionayo ndani ya moyo wake iko yafanya kazi, basi afadhali akose mato, hii ni bora. Lakini mtu kukosa basira, yangawa mato yake huona, huyo ni mtu hana maana. Hii ndio hadithi inavyomaanisha. Atwambia dhahabul basari khairun min amal basira, kuondokewa na mato ni bora kuliko kuondokewa na basira. Na hadithi nyingine atuambia Imam Ali, faqdul basari ahwanu min fiqdanil basira, pia maana yake ni hiyo hiyo. Na hadithi nyingine ya tatu ya mwisho atuambia Imam Ali, nadharul basari, kuona kwa mato, la yujidi, hakunufaishi wala hakufaidishi, idha amiyatil basira, ikiwa basira haina maana, haifanyi kazi. Mato itaita picha tu, lakini hakuna chombo ndani cha kuanalyze zile picha, za kuzichambua zile picha, hakuna kitu chochote kitaweza kuwafaidisha watu wenye namna hii. Hili ndio neno basira, na twaliona lina maana ya undani, ya kufikiri, ya kufahamu, ya kutaamali, nalo ni neno la saba. Na tulikuwa tumebakisha maneno mawili ambayo ndio maneno muhimu sana, neno la hikma na neno la qalbu. Na haya insha Allahu taala, wakati umetubana, hatuwezi kuyangia, tutasimama hapa tukikoma tu. Nataka dakika mbili tatu kwa yule aliyouliza mmoja, nataka kumjibu kwa haraka haraka, kama ana kalamu na nini atairudia aandike. Katika vitabu muhimu waweza kufaidika na mada hii kwa yule aliyouliza. Rudia kitabu kinachoitwa Nafahatul Quran cha Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi, juzu ya kwanza, tafsiri yake maudhui. Rudia kitabu cha pili kinachoitwa At-Tafkiru Faridhatun Islamia cha Abbas Mahmud Al-Aqad. Rudia kitabu kinachoitwa Ayatul Aqli fil Qur'an Al-Karim, aya za akili katika Qur'an, kimeandikwa na mwanamke hichi, ukhti yetu aitwa Isra Ibrahim Kamil. Rudia kitabu kinachoitwa Manahiju Tafkir, hiki kimeandikwa na wasomi wawili wamekitangilia, Sheikh Falah Al-Abidi na As-Sayyid Saad Al-Bakhati. Rudia kitabu kinachoitwa Albinau Lfikri Mafhumuhu wa Mustalahatuhu wa Kharaituhu, kimeandikwa na Dr. Fathi Muhsin Mulkawi. Na pia rudia kitabu cha Sheikh Muhammad Rai Shahri anachokiita Mabani al-Ma'rifa, na zitabu za Nadhariyatul Ma'rifa kama cha Sheikh Jafar Subhani na kama cha Sheikh Abdallah Jawadi Amuli na zinginezo. Ni zitabu ambazo zitakufaidisha sana kuhusu maudhui haya. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.